Hii kitu wanaweza kaa nielewa zaidi watu ambao wanamiliki magari ya diesel, kwa sababu ndo kitu ambacho nataka tukiongelee sasa hivi hapa. Si tatizo kubwa kama kuna gari ya diesel, utagundua at some point kuna muda gari yako kama inaanza kukosa nguvu. Yaani na hii inaweza katokea yani kwa sababu nyingi sana. Yani hata kama mtu unaweza kuona unaitunza gari yako namna gani, lakini at some point utakutana na hii gari. So long as inazidi kutumika, inazidi kuendelea kufanya kazi au kuzeeka, hii point lazima inakuwepo. Umeona? Kinachotokea ni kwamba unakuta sasa mafuta mfano, ambapo kwa mafuta kwenye engine ndio kila kitu. Mafuta ndio responsible na kuchoma ili yaungue, atoe nguvu kwenye gari, vitu kama hivyo, si ndio? Ndio ina play role kubwa sana, kwa sababu let's say kwa case ambayo mtu anawekewa mafuta ambayo ni machafu, inapelekea mafuta yanakuwa hayaungui vizuri, si ndio? Na kama mafuta hayaungui vizuri, that means yanatengeneza carbon deposits. Tumeshaongelea kitu mambo kuhusu soot zile, si ndio? Ambazo zinakuwa ndani ya engine. Hivyo vitu sasa. Sasa hivyo vitu vikishaanza kukusanyika vingi, unajua carbon deposit yameshakuwa mengi, hujawahi kutumia engine flush yoyote kwa ajili ya kuyatoa hayo, yameshakuwa sugu sasa. Unaweza kukuta gari inaanza fine kupoteza nguvu, au kuna kesi zingine ambazo unakuta pengine gari ina fine inakuwa ina hard start, unawasha gari na crank then inachelewa kupokea, afu inakuja inapokea, au unakuta gari yako maybe inatoa moshi, unaona kuna moshi fulani hivi, moshi mweusi mzito unakuwa unatoka, matatizo kama hayo. Sasa most of the times ndio hivyo kwamba mafuta tunayotumia yanakuwa sio mazuri sana, oil tunayotumia yanakuwa sio mazuri sana, yanakuwa yanaungua ndani ya engine. Sasa ukatokea upo kwenye hizo situation mbili, una gari yako ya diesel na ina experience hivyo vitu, unafanyaje sasa? Sasa ndio kitu ambacho nataka tuelekezane leo hapa. Hii ni product kutoka Liqui Moly. Umeona? Hii hapa inaitwa Diesel Purge, hii inaitwa Diesel System Cleaner. So essentially hizi product zote zinafanya kazi moja, lakini kuna moja product hapa ambayo ime specialize yenyewe, imebobea. Hii hapa. Tutaifikia kwa wakati wake, subiri kwanza. Tuanze na hii hapa. Hii inachoenda kufanya basically, sawa, in case sasa gari yako kama inakuwa ina hilo tatizo. Na recommend kwa hii hapa kutumika kwenye gari ambazo zina low mileage. Yaani bado ambazo ni mpya mpya. Wewe gari yako, pickup yako ina kilomita 80,000, sijui 70,000, inaanza ku experience hizi shida. Gari inakuwa inakosa nguvu, inatoa moshi nini. Anza na hizi hapa kwanza. Na kila kitu unaona kwenye gari kipo sawa. Unaweza kuanza na hii hapa dawa. So basically unachofanya ni kwamba unafungua kwenye diesel filter, halafu unaichanganya hii dawa, unaiweka hapo. Kwa hiyo ninachotaka kufanya ni kwamba ukishaanza kwenye diesel filter pump pale, then washa gari. So hii itaanza taratibu, yenyewe itaanza kusafisha yale maeneo yote ambayo fine yamekuwa affected na ile tatizo la kuwa na hizo carbon deposit. Either ni kwenye nozzle zile, kwa sababu ndio sehemu ambazo ziko very very small. Katundu ka nozzle ni kadogo sana. Yaani ni kadogo kuliko hata diameter ya nywele, imagine, yani ni kadogo kiasi gani. Sasa imagine kakizibu kakaa kamezibwa zibwa na manani pale masizi. Kana kwa aka spray mafuta vizuri zaidi au kwa ratio ambayo inatakiwa. Kwa inaweza kapelekea pia gari fine kumiss. Unakuwa unakosa nguvu kwa sababu mafuta hayaingii vizuri. Kwa hiyo inaenda nasafisha maeneo kama hayo hapo, nasafisha kwenye maeneo kama kwenye valves tulikuwa tumeongelea, taratibu taratibu inaendelea kusafisha, itasafisha mpaka kwenye manifold, everywhere. Ina clean and taratibu utashangaa tu gari yako inaanza fine, inaanza kurudi kwenye hali yake ambayo inakuwa iko fresh kabisa. Sasa that is diesel purge. However, sasa kuna wengine ambao ni sugu, yani gari na kilomita pengine 300,000 huko au 200,000 na ngapi, si ndio? Ishatumika. Umeanza ku experience hilo tatizo, unafanyaje? Unaweza kutumia hapa isikupe result unazozitaka. Hii hapa. Sawa? Kwa sababu hii hapa yenyewe iko more, niseme iko more reactive, au niseme imetengenezwa kwa chemicals ambazo ziko much more efficient, na hata manufacturer mwenyewe naye ana recommend kufanya hivyo. Kwa hiyo hii is best kutumia kwenye gari ambazo zinakuwa zina high mileage, ambapo hilo tatizo linaweza likawa lishakuwa sugu, au maybe umetumia hii hapa lakini bado hupati results nzuri, then unaweza ukashift kutumia hii hapa. Hii unaiweka kwenye tenki la mafuta na kuna kipimo chake ambacho unatakiwa uweke, labda kwa lita 50 unatakiwa unaweka labda kichupa kizima, au lita 65 unaweka kichupa kizima. Ukiweka lita 30 kuna kipimo chake unatakiwa uweke nusu chupa labda. Kwa hiyo unakuwa unaweka ni kama dozi. It takes time, unaweza kuweka mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ukashangaa tu gari inaanza kuona iko fresh. Kwa hiyo sio vitu ambavyo ukitumia unaweza kuona results zake hapo hapo. It takes time kidogo, inategemeana na gari lako hiyo situation iko severe kiasi gani. Sasa hivi kwa sababu tumeshaelekezana, tumeshajua kwamba hizi product zinachofanya nini na hii inafanya nini, si ndio? Swala linakuja sasa, unazipata wapi?
This is where we come in sasa, kwamba kupitia application ya Cassandra sasa hivi unaweza ukaingia Play Store au App Store ukaidownload hiyo app, unaweza ukanunua hizi products na ukaletea sehemu yoyote uliopo, hiyo ni Kagera, Kahama, sijui Ipinda huko, Kyela ndani ndani huko, sijui au Kitulo, sijui Chimala, maeneo kama hayo unaweza ukaletewa. Ukiwepo mjini hapa Dar es Salaam pia unaweza ukaletewa. Na hii yote ni kuhakikisha kwamba magari yetu always yanakuwa na run kwenye efficiency ambayo ni nzuri. Yaani products za design za kazi kwa nyingi, lakini I highly recommend mtumie hizi hapa, alafu mtupe majibu. Nyinyi mtaona it's amazing. So kama hujadownload app ya Cassandra, fanya sasa hivi, alafu order easy. Cheers.